Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi chetu cha Saa ya Kufunguliwa Kwako. Naitwa Nabii Olivia. Leo nataka kutafakari na wewe neno la Mungu na kukuombea. We ambaye una magonjwa, una mateso, una huzuni na una kilio, iko neema ya Mungu. Nataka nikwambie mateso ulionayo si ni Mungu anayasababisha. Mateso ulionayo si ni Mungu anayasababisha. Wacha tusome maandiko nikueleze. Je, Mungu anamtesa mwanadamu? Je, Mungu huwa anamtesa mwanadamu? Je, uliwahi kusikia watu wanasema kwamba ninateseka kwa sababu ni mapenzi ya Mungu? Mungu mapenzi yake sisi tufanikiwe kiroho, kimwili na kiakili. Si mapenzi ya Mungu ulie, ufe, uteseke, uugue. Ni mapenzi ya shetani. Leo nitakuelekeza kitu cha kufanya. Ukisoma Biblia katika kile kitabu cha waraka wa pili wa Petro, nitasoma kwa jina la Yesu ili uweze kuelewa mateso ulionayo hayatokani na Mungu Baba. Mateso ulionayo kuanzia leo hayatokani na Mungu Baba. Anasema hivi, waraka wa tatu wa Yohana mstari wa pili sura ya kwanza, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana asifiwe. Unaona? Anasema naomba ufanikiwe katika mambo yote. Ni mpango wa Mungu sisi tufanikiwe kiroho, kimwili na kiakili. Lakini kazi ya shetani ni kuhakikisha ufanikiwi. Unaweza ukawa na afya njema, alafu ukawa hauna fedha, ukawa hauna nyumba, hauna mashamba, hauna kitu chochote. Si mpango wa Mungu, hayo sio mafanikio. Anasema ufanikiwe kiroho, ufanikiwe kiafya, ufanikiwe kimwili. Roho yako iwe na mahusiano mazuri na Mungu. Roho yako iwe kwenye viwango ambavyo Mungu anavitaka. Roho yako imche Mungu. Roho yako unapoishi hapa duniani iishi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako kufanikiwa kiroho ni kumcha Mungu, ni kuona ukuu wa Mungu, ni kuishi mapenzi ya Mungu, ni kuona uweza wa Mungu, ni kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya. Hata kama ulikuwa unaumwa uchungu kazaa mtoto salama, unauona ukuu wa Mungu. Hata kama ulikuwa hauna kazi, Bwana Yesu akakupa kazi, unashuhudia. Hapo unakuwa unaanza kufanikiwa kiroho. Kufanikiwa kiroho ni roho yako kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, na maanisha kuokoka, kumwabudu Mungu, kumsifu na kumshukuru na kumjua. Na Biblia ikasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amani ya kweli inapatikana kwa wewe kumjua Mungu. Sasa nilikuwa nafundisha somo la je, Mungu anaweza kumtesa mwanadamu? Jibu ni hapana. Nitakusomea kitabu cha Maombolezo 3 na ule mstari kuanzia wa 31 mpaka 33. Anasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomuhuzunisha kwa kadiri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Bwana asifiwe. Si mpango wa Mungu wewe uumwe kansa, uumwe kisukari, uumwe HIV. Si mpango wa Mungu pesa yako iwe inaenda kwa wagonjwa wanaoibuka kwenye ukoo. Si mpango wa Mungu wewe uishi maisha ambayo harudishi utukufu kwa Mungu, ukiendelea kutenda dhambi na kustruggle. Ameahidi utafanikiwa kiroho, utafanikiwa kimwili na utafanikiwa kiakili. Ninaomba katika jina la Yesu ukafanikiwe katika maeneo yote matatu. Ifutike kwenye akili yako ya kwamba Mungu anataka kukutesa. Anayekutesa ni shetani, anayekutesa ni adui, anayekutesa ni mawakala wake, anayekutesa ni ile hali ya wewe kuishi katika maisha ya dhambi. Ninatabiri na natamka kwa maisha yako, kila hali ngumu uliokuwa unaipitia iondoke maishani mwako katika jina la Yesu. Uwe mzima. Kila magonjwa yaliyotamkwa, yaliyoachiliwa kwako kwa sababu ya wewe kudhani Mungu anakutesa, leo nafungua ufahamu wako, leo nafungua maisha yako, uwe mzima. Hakutesi, hakuwazii mabaya, anakupenda. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu alimtuma mwanae wa pekee hata kila atakayemwamini na asipotee. Hautapotea katika jina la Yesu.
Hautaaibika katika jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu. Basi leo nitaka kushare na wewe ujumbe huo mfupi ya kwamba Mungu hakutesi na hatesagi mwanadamu, na utafanikiwa kiroho, kimwili na kiakili. Mche Mungu na ufanye kazi kwa bidii. Shalom, shalom.